Lete baba.
Baba za ndani zinasema kwamba Mwambino Diamond Platnumz D3 3D Toto la Kimanyema, babake Nilan, babake Tifa, babake Abdul Junior na wengineo.
Lete baba. Naam. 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 Naam.
Inasemekana kwamba Diamond Platnumz kabla ya kumpata Zuchu na kumtia ndani alioa.
E bwana, wewe taarifa zako sijui zinasemaje, lakini zile ambazo mimi zimenifikia katika meza yangu ya habari ni kwamba Chibu Dangote aoa mke wa pili.
Ndiyo, ndiyo, ni kweli
Chibu Dangote
aoa mke wa pili.
baada ya harusi ya Chibu Dangote na Zuchu.
Ndiyo,
Unajua wakati Zuchu amejoin Wasafi, Zuchu hakuwa na mahali pa kukaa.
naam, ndiyo,
Alivyokuwa amekosa mahali pa kukaa, huyu Aaliyah
Aaliyah, ndiyo,
ambaye alikuwa presenter wa Wasafi ndio akamkaribisha Zuchu akae naye.
ndiyo,
So kaa Aaliyah na Zuchu wanakaa pamoja kwa nyumba moja, nyumba ya Aaliyah.
ndiyo, ndiyo.
So wakati huo ilikuwa tayari Diamond na Aaliyah wanadeti.
Kabla wapatana na Zuchu.
Kabla Zuchu ajoin Wasafi.
Yes, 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 naam,
Sawa, walikuwa wanadeti. Zuchu alivyojoin Wasafi, bwana kijana toka Tandale akanogewa na Zuchu. Alijaribu, unajua Diamond wa kujaribu jaribu, na kuna demu fulani ukijaribu unakwama.
ndiyo,
Sasa akajaribu kwa Zuchu.
ndiyo,
Yale mauno Zuchu alimpigia, kijana akachanganyikiwa.
ndiyo,
Maana ilikuwa anataka kupiga hit and run.
all right.
Sasa alivyopiga mauno pale akahit, akastick. And no running from mtoto wa kike wa Zenji.
You know,
Sio kama naelewana?
vizuri,
So wakati ambapo Zuchu akagundua kwamba kumbe Chibu Dangote pia ana date Aaliyah, ikabidi Zuchu akosana naye, akazua sana Diamond akamnunulia nyumba kando.
ndiyo, ehe, ndiyo, naam,
Kama naelewana? Wakakosana na Aaliyah. Walivyokosana Aaliyah Zuchu, Zuchu akaambia Diamond, kama umfuti kazi na kuacha. Kama umfuti hali ya kazi na kuacha.
Na kuacha.
Kijana wa Tandale akafikiria maono ya Zanzibari, akaona Aaliyah we nenda. Angalia tutaonana baadaye.
Bwana we akaenda.
Aaliyah akafanya nini? Bwana akaupiga mwingi sana Zuchu, kwa uwanja umembakia. Sio kama tunaelewana.
Vizuri, naam,
Uwanja ulivyombakia akanogewa Diamond akamoa Zuchu. Lakini kwa sababu Diamond naye pia ni kijana ambaye si mbaya, waliomzunguka ndio wabaya, akaamua kufunga ndoa nyingine ya siri.
ndiyo, akamuoa Aaliyah ambaye amezaa naye mtoto mmoja.
Aaliyah. Pigo tena zaidi.
Nasemaje?
Maimartha kapasua mbarika bwana.
Ndiyo, akasemaje?
Sawa bwana, kwani hamujui? Hamujui kwamba Chibu Dangote ameoa mke wa pili? Hamujui nyinyi?
Wacha nitafute Maimartha.
Cheze Maimartha hapo tuone wa Kenya na Watanzania wote wamsikize Maimartha.
Anasemaje
Anasema kwani hamujui nyinyi?
kwamba imefanyika?
We zombi, we zombi, hamujui nyinyi?
Twende kazi.
Nilikuwa na research. Mimi nimekuwa moja kati ya watangazaji ambao tunafuatilia sana kwa ukaribu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, na nilikuwa na research, bado sijapata muda wa kuposti hiyo habari. Nikagundua Zuchu mpaka sasa amewafollow watu 11 peke yake. Katika hao watu 11 Diamond Platnumz hayupo, Mama Dangote hayupo, Rema hayupo,
Ala. Ala.
Let me confirm that.
si Wasafi TV wala Wasafi FM. Meneja wake Kim hayupo. So you can have that picture kwamba we ni msanii, una bosi wako ambaye ni meneja, lakini hujamfollow, umemblock. So tujue tunamzungumzia Zuchu wa aina gani. Vyote vyote nenda ukatazame. Na umeolewa
Zuia.
Ehe.
Masha.
Zuchu amefollow watu 12.
Ndio.
Wa kwanza ni GPD Drip. Hiyo ni clothing line.
Ndio.
Rukia Omar Kopa amemfollow.
Ndio.
Amemfollow Ayra Starr. Akamfollow Nadia Nakai.
Ndio.
Akamfollow Simply Tacha.
Naam.
Spice Official.
Ndio.
Good People Gang. Akafollow Khadija Kopa ambaye mamake, Fatma Suhali, akamfollow Shamira Mshangama, akamfollow Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwana akamfollow Ray Destiny, Rian Destiny.
Hao ni 11.
Watu 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 people only.
Okay.
12 people only. Naye amekuwa follow na watu milioni 7.1.
Kwa hiyo anayosema Maimartha kweli.
Ni true story. Na akaendelea mbele kusema kwamba Zuchu hajui kwamba Chibu Dangote ameoa Zenji.
Ndio. Tuendelee.
Tuendelee kidogo tu japo kama dakika moja.
Habari za mama mkwe wako hutaki kuzisikia? Hutaki kuziona? Una bosi wako meneja Kim. Hutaki hata kumuona akiposti hata show zako, hutaki kumuona Kim. Though tunashukuru Shamira Mshangama tumemkuta pale kaweza. Kwa hiyo if there is no research, not right to speak. Ukiona natoa habari yangu yoyote mimi namaanisha. Na mpaka sasa ninavyokuambia, Zuchu amemblock Diamond Platnumz.
Inakuashia nini?
Na hii yote nitamlaumu Billy Mia.
Kwa nini?
Immediately Billy Mia alianza kusema kwamba Diamond hana drama tena tangu ampate Zuchu. Zimeanza. Watu ambao wakitia neno tu kwenye kauli yako au kwenye maisha yako unaharibikiwa, ndio hawa. Yaani mtu ambaye kizabizabi na kisalata mtaa shahadu minal balaa. Watu ambao hawaoni zuri likiendelea mpaka walitie dosari na doa, ndio hawa.
Sasa mwanangu, unajua si ati kutia doa wala nini. Ni kusema ukweli tu. Mimi kama journalist nikiona kitu bila research, lazima nifanye research. Journalist akiona kitu analifanyia research alafu analisema.
Sasa mimi nataka kumwambia Zuchu kitu kimoja. Mama, kuolelewa mke wa pili si neno.
Dini imeruhusu.
Dini imeruhusu mtoto wa kizenji, wewe Kurani na dini unaijua.
Naam. Pigo tena zaidi.
Mama Khadija Kopa amekufunda ukafundika.
Pigo tena zaidi. Alafu wewe mke wa kwanza.
Linda ndoa yako mama. Tatizo wanaume wengine wana adabu.
Kwa nini?
Yaani anakufanya mke wa kwanza ukiwa na miaka 23. Yaani kuna watu roho mbaya.
Sasa kwani kuna shida gani? Kwani mke wa kwanza imeandikwa wapi lazima awe mzee? Mke wa kwanza imeandikwa wapi lazima awe mzee?
Bili, unajua kuna kitu ambacho mnafaa kujua.
In fact mke wangu ameniambia nikiamua kuoa mke wa tatu ni wewe angalau mzee mzee.
Ndio. Ndio. Ajuza hivi, mtu mzima dawa.
Tumstiri.
Sasa unajua mtu mzima akiwa mke wa kwanza ni sawa. Kuna jamaa pale Vanga alioa wake wawili. Mke mkubwa alikuwa kama na miaka 32 hivi. Mke mdogo miaka 48. Sasa huyu mke mdogo yuamuita mke mkubwa ma na mtu mzima.
Nzuri sana hiyo. Mama, nzuri. Tamu kweli hiyo. Yaani hapo kuna maelewano sana. Inapendeza.
Nasemaje?
Inapendeza. Lakini kuna mbea mkuu pale maeneo ya Tanzania.
Naam. Ndio.
Mbea ambaye sitamtaja kwa jina, lakini ni mbea mkuu sana.
Ndio. Naam.
Amedispute mambo haya.
Amekataa.
Amesema kwamba sio kweli.
Na kama ni ukweli, na kama ni ukweli, hizi ni laana za Hamisa Mobetto. Diamond atateseka mpaka arudi amuombe msamaha.
Sasa Hamisa Mobetto sio kwenye ndoa yake ana raha.
Ni sawa, lakini huwezi kuwa unamdhalilisha mtoto wa kike alafu na wewe pia unafikiri utapata amani. Amani gani?
Kwani madalilisho wangapi?
Pale kwa Hamisa ndio penye shida pale. Pale manake wewe unajua alimfanya Hamisa nini? Diamond anakataa mtoto wake baada ya DNA kusema ukweli, alafu anafanya DNA ya kivyao ya kando.
DNA ile ya Hamisa ilikuwa ya kupanga bro.
Mimi sijafurahia.
Yule mtoto wa Hamisa si mtoto wa Diamond.
Wewe unajuaje ulikuwepo? Wewe ulikuwepo?
Kaka, mi journalist nimefanya research.
Wewe ulikuwepo?
Mimi journalist nimefanya research. Anisa, yani anaitwa nani?
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto, wakati taarifa zilivuja kwamba ana mtoto wa Diamond, Diamond akasema tukafanya DNA.
Na wakafanya.
Hamisa Mobetto akakuwa mtu wa kwanza kufika kwenye hospitali. Kufika kwake wa kwanza hospitali, kumbe alionga daktari.
Hamna bwana.
Result zikaja zikasema ni mtoto wa Diamond.
Nasemaje? Nasemaje?
Sasa baadaye sasa Chibu Dangote alipofanya research yake mwenyewe akapata mtoto si wake, lakini akasema nitamlea tu.
Atataabika na kuhangaika mpaka muombe Hamisa msamaha.
Si amemnunulia nyumba.